Tunavyoteseka, twahangaika, wacha yako manjege katupate furahika. Jamii inatutenga kwa mambo unayotenda, mara mchawi mara mwanga, mama utatushinda.
Ni watoto?
Na mama.
Mama.
Hebu nisubirini. Nataka niende pale nikajisaidie mara moja.
Haya mama, basi usichelewe, unajua safari yenyewe ni mbali.
Sawa mwanangu, siendi kawia, ila msiondoke, umenisikia?
Mama mambo yake bwana.
Mama naye ashaanza mambo yake.
Ah. Yaani ukisafiri na mama ndio hivyo hivyo, mambo yake ndio hayo hayo.
Ameshachoka kisha na njaa.
Mama usichelewe basi.
Najitahidi wanangu.
Haya. Mama na mambo ya ajabu sana kweli yani.
Ah.
Yaani siku zote ukitembea na mama ndio hivyo hivyo safari zake.
Si unajua tena mama akishafika kwenye kijiji chake mambo yake ndo hayo.
Ah, mama bwana anachosha bwana. Mama basi waye.
Alafu mimi nina njaa.
Ah, ndio hivyo ndugu yangu. Wewe tuvumilie tu, sio muda tutafika nyumbani, sawa kila.
Mkuu. Mkuu.
Sawa. Vijana wangu wako wapi?
Usio na wasi na yeye. Wapo.
Na wahitaji mara moja.
Mkuu, kwa hilo hakuna tatizo. Tena wako imara zaidi ulivyowaacha. Mkuu, vijana wako imara. Umewaona vijana?
Ni kweli nimewaona. Wamenifanyia kazi nzuri. Wamekuwa kweli, siku nyingi nilikuwa sipo. Sasa ni kweli. Hongera, umenitunzia vijana.
Asante mkuu.
Ni kweli wako makini.
Kwa hilo kwanza tukupe furaha ya muda mfupi. Okay mkuu. Kwa furaha ndogo na kuomba utuambie chochote kile ambacho unacho.
Sawa, nimemaliza kazi, ila na wahitaji usiku tuendelee na kazi nao.
Okay mkuu. Tuko chini ya amri. Tunakwenda tutakutana.
Kweli kazi imefanyika. Shoka, umejitahidi kuwalea vijana na nimewakuta katika mazingira mazuri. Hongera, unanifaa.
Sasa mama unacheka kitu gani? Inaonekana unafurahia sana kurudi huku, si ndivyo?
Na nisicheka kwa nini? Na kati ikiwa ameingia katika himaya yangu na mmo kwenye milki yangu.
Niliyajua mimi hayo.
Unajifanya una kiburi, si ndio? Sasa tumikia. Hiyo ndio adhabu. Takuonyesha jeuri yako sasa.
Mkuu, kazi ulioniagiza nishaifanya.
Mlete. Safi sana. Shoka yuko wapi?
Mkuu, shoka kaenda kutafuta nyama nyingine.
Sasa umekuwa. Jitahidi na kazi.
Sawa mkuu. Heshima yako mkuu. Mkuu kashaondoka.
Ona tunavyoteseka, twahangaika, wacha yako manjege katupate furahika.
Sio wananiita mchawi, wataniita mchawi kweli mwaka huu. Tena siwachi. Mpaka
Mama,
Jamii inatutenga kwa
nihakikishe.
unafanya vitu gani?
mambo unayotenda, mara mchawi mara mwanga, mama utatushinda.
Yaani mamangu bado tu tumetoka mjini kwa ajili ya mambo haya haya.
Na sisi wako wanao tunaipenda
Tumekuja huku bado unaendeleza vitu hivyo hivyo. Mamangu, lini utabadilika katika hali yako ambayo ulikuwa nayo?
Kwani mimi nimefanya nini hapa?
amani, kwa tabia ulonayo nani
Mama, umefanya nini wakati unafanya vitu ambavyo havina msingi?
Haya ni ya kawaida.
atatuamini?
Na mimi nimerisi toka kwa babu, siwezi kuviacha hivi.
Tunaikosa furaha mama, hebu fikiria, mitaa tunayokaa watu wanatuchukia.
Mama, labda nikukumbushe kitu kimoja. Katika haya maisha hakuna hata mtu mmoja ambaye amefaidika kwa ajili ya uchawi ambao unafanya wewe. Mamangu, tunashindwa kuishi kwa amani. Tumefukuzwa mjini, tumekuja huku, lakini bado unaendeleza vitu vyako.
Ishia hapo hapo. Toka nenda zako.
Ila kila jambo linakuwa lina mwisho wake.
Tizame vile uso mbaya.
Mama, oh mama, ona tunavyoteseka, twahangaika, wacha yako manjege katupate furahika.
Mama.
Jamii inatutenga kwa mambo unayotenda, mara mchawi mara mwanga, mama utatushinda.
Mama. Wewe ndio mambo yako, tukiambiwa shamba unaanza kujizungusha mpaka mwisho wa siku tunachelewa, tunafika shamba jua lishawaka.
Na sisi wako wanao tunaipenda amani, kwa tabia ulonayo nani atatuamini?
Ah. Twende basi toka humo ndani. Mama bana.
Tunaikosa furaha mama, hebu fikiria, mitaa tunayokaa watu wanatuchukia.
Ndani si unafanya kitu gani mama? Ah. Mpaka tukija kufika shamba jua lishawaka. Sijui tunafanya kazi gani. Mama, basi jiandae andae tuondoke sawa? Sawa mama? Haya ndio ukazane sasa.
Vipi hapo? Haya haya.
Mpaka yamwagike.
Hamna. Tayari.
Ona tunavyoteseka, twahangaika, Wacha yako manjege katupate furahika, jamii inatutenga kwa mambo unayotenda. Mara mchawi mara mwanga, mama utatushinda, na sisi wako wanao tunaipenda amani.